Sifu Bwana. Wapi vigelegele kwa Yesu? Mungu ni anani Yesu. Mungu ni anani Yesu. Mungu ni anani Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. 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 Hakuna mwingine kama wewe.
Tunapoomba kwa sababu ya neno la Mungu. Father, we worship you. Tunakuheshimu, tunakupa sifa na ibada, tunajiachilia kwako Bwana, ukashuke na ukaongee na sisi Baba, tunajiunganisha na mbingu, ongea na sisi Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kuponya na kufungua, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Pigia makofi waimbaji kwa kazi njema ambayo wamefanya. God bless you so much. Mungu awabariki sana. Asante, asante, asante. Thank you. Thank you, Father. Asante. Thank you, thank you, thank you. Asante. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyinyi nyote ambao mmekuja kwa ibada siku ya leo, wale ambao wanatutazama kwa Facebook Live, wale ambao wako nyumbani wanatusikiza. Nataka nitangaze majina yangu kwa wale ambao ni wageni. Majina yangu najulikana kama Pastor James kutoka kanisa la Christ Worship Center Kanamai. Hapa ambapo natutazama ujue hapo ndio ni Kanamai ama Christ Worship Center Kanamai. Tunamwabudu Bwana na amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anisaidie na simu ndogo. Thank you, Father, we worship you. Leo nataka tujifundishe maneno tofauti na vile tulikuwa tunajifundisha. Nataka tusome kitabu cha Marko mlango wa 5 na mstari wa 25. Ni story ambayo mnaijua, na nataka tutumie hii story ndio tujieleze ama tuelezane vile ambapo tunaweza tukapata ama tukapokea vitu kwa Mungu. Hii story inajulikana na kila mmoja, story ya yule mama aliyekuwa anavuja damu, na nimesema nataka tutumie hii story ambayo imeandikwa kwa Biblia tukapate kujua kunyakua vitu zetu ambazo tunazihitaji kwa Mungu. Mungu ambaye tunamwabudu yeye, hakuna kitu hakiwezi. Hakuna jambo ambalo linamshinda Bwana. Hakuna maisha ambayo yanamshinda Kristo. Hakuna familia inayomshinda Kristo. Hakuna mtu ambaye anashindwa na Mungu. So maisha yako ni kitu kidogo, tabia yako ni kitu kidogo, hiyo hali yako ambayo unaiona pale nyumbani na pale kazini, kwa maisha yako ni kitu kidogo kwa Mungu. Juu huyu Mungu ni mkubwa, anasema huu ulimwengu anaweza akauweka kwa kiganja chake hivi, na anasema kuna ile siku ambayo Kristo atakuja, hiyo siku atakuja kunja hii ulimwengu na ako na uwezo wa kuikunja na kuichoma kama karatasi. So our God is a powerful God. Ni Mungu ambaye anapoona ugonjwa wako anaona ni kitu cha kuipuliza upepo na kinaenda. Anaona ya kwamba hakuna, maana yeye is a power working God. Ni Mungu ambaye yuko na uweza kwa jina la Yesu Kristo. So Mungu, ili tupate vitu ambazo Bwana ametuahidi na ametuahidi kwa neno lake, vitu ambazo tunazitaka, maisha mazuri ambayo tunayataka, ili tuyapate, kuna mambo ambayo tunatakikana tukafanya. We have our part and the Lord has his part. Kuna upande ama kuna majukumu ambayo tunatakikana tufanye ndio ukapate chochote ambacho unatakikana upate, na kuna jukumu ambalo Bwana anafanya. Na ndugu, nataka mjue ya kwamba Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye hashindwi. Ndio nimeanza kukwambia ya kwamba yeye hashindwi.
Hata wakati unapoona mambo yamefika mwisho, wakati unapoona hakuna hisia, unapoona ya kwamba ni giza, hakuna kitu ambacho kinaonekana ni cha kutamanika, yeye ndiyo anaanza na wewe na anafanya kazi, na yeye hawezi shindwa, hawezi shindwa kabisa. So kwa sababu hawezi shindwa, Mungu ile kitu anataka wandugu na wadada ambao wako na imani, watu ambao watajua ya kwamba Mungu yuko na ni Mungu ambaye anaponya, watu ambao watajua ya kwamba Mungu anaweza na hakuna lisilowezekana kwake katika jina la Yesu Kristo. So anataka watu ambao watakuwa imani zao zimejengeka katika neno la Mungu. Anataka watu ambao mioyo yao itakuwa imejawa na neno. Anataka watu ambao watakuwa wako na uwezo wa kutamka neno la Mungu. Anataka watu ambao watajitoa miili yao iwe dhabihu ya manukato. Anataka watu ambao they are ready to suffer for the Lord. Mungu atawashughulikia na atawahudumia katika jina la Yesu Kristo. So tunaposoma hii kitabu cha Marko Mtakatifu, nataka wewe msomaji wa Biblia utasoma hii kitabu cha Warumi 10:17 ambayo inasema imani huja kwa kusikia sikia neno la Mungu. Alafu utasoma hii kitabu cha Warumi 10:8 ambayo inasema na neno la Mungu li karibu nawe, li kinywani mwako na liko ndani ya moyo wako. Ni neno ambalo tunalihubiri. Na anaendelea kusema ukimkiri Bwana kwa ulimi wako na uamini moyoni mwako ya kwamba yeye alikufa na akafufuka, utaokoka. So alafu utasoma hii kitabu cha Mithali 6:2 ambayo inasema kama umekamatwa kwa maneno yako, ama umekamatwa kwa maneno yanayotoka kwa kinywa chako. Alafu utasoma haya maneno ya Yesu, Mathayo 12:36 mpaka 37, ambayo inasema na kila mtu atalipa, atapeana hesabu ya maneno ambayo anatamka. So unapotamka careless word, maneno ya mizaha, siku ya mwisho utapeana hesabu. Na unapotamka neno la Mungu pia utapeana hesabu, maana ni kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Alafu malizie kwa ile kitabu cha Mauti na Uzima ambayo ni Proverbs ama Mithali 18:21 ambayo inasema mauti na uzima uko katika ncha ya ulimi. So nataka nisome na nyinyi hii Marko 5 mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu mengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. 27. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katikati mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. 29. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Wanafunzi wake wakamwambia, "Je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema, ni nani aliyenigusa?" Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena." Mungu alibariki neno lake. Wandugu, tumesoma kitabu ambacho mnakijua, Marko 5:25, ambayo inaongea kuhusu mwanamke ambaye alikuwa anavuja damu. Hii ilikuwa ni ishu yake, ama ni hali yake, ni ugonjwa wake, ni shida yake na matatizo yake. Hii ilikuwa ni matatizo ambayo alikuwa yamemkamata. Unaposoma hii 25 mpaka 26, 25 na 26 inaonyesha hali ya huyu mama vile alikuwa anateseka. Tunaambiwa ya kwamba alikuwa ana ugonjwa, na ugonjwa ilikuwa ni wa kutoka damu, na Biblia inasema wakati huo inafanyika hivi, huyu mama alikuwa na fedha, ni mtu ambaye alikuwa na vitu, ako tajiri, ako na magari, manyumba ako nayo, ako na vitu, kila kitu akihitaji yeye yuko nazo. Hata wafanyikazi alikuwa yuko nao, na watu wengine alikuwa anafanya kuwatuma, maana fedha ziko. So Biblia inasema ugonjwa ukakuja, na huu ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa wa aibu, hawezi jificha. Ni ugonjwa ambao kulingana na dini ambazo walikuwa wako nazo, alikuwa anachukuliwa ni kama ambaye ni mtu mwenye ukoma, hastahili kuungamana na kuchangamana na watu. So katika kipindi kile ambacho aligonjeka, tunaambiwa miaka 12 hakuwa anamjua Yesu for 12 years. Juu aliteseka kwa miaka 12 hakujua Yesu, akawa anateseka. So kipindi kile 25 mpaka 26 alikuwa hajui Yesu, hajui habari za Yesu. So mahali ambapo alikuwa anajua ni daktari na mganga, alikuwa anajua ni maloya, watu wanadamu ambao wanaweza wakamsaidia. Na kwa sababu mfuko wake ulikuwa uko sawa, alitembea akafanya hivyo, lakini anafanya hivyo, anatafuta msaada outside the law. Sema amen. Sema amen. So pointi ya kwanza ni mtu Bwana anaweza akafunga macho na akakuacha ukateseka kama uko nje ya Yesu. Tunaambiwa mama huyu aliteseka miaka 12. Hiyo miaka 12 si yake alikuwa amekaa, mfuko yuko nao, anatembea, akienda kwa kilabu ananunua vile ananunua, kwa mitaa anaonekana anavaa vizuri, lakini ako na hiyo shida, anateseka na ako nje ya Yesu. So tunapokuja kwetu sisi tunajifundisha nini? Mstari wa 25 na 26 ni ya kwamba wandugu, ukitaka kuishi vizuri, tafuta kimbilia kujua Yesu, kujua Mwokozi. Ukitaka kuishi na amani na uwe na tumaini, uwe na mahali pa kukimbilia, ishi ukiwa ndani ya Yesu. Shida ambayo tuko nayo ni ya kwamba watu wengi, hata kama Yesu ametuokoa na amelipa gharama pale msalabani na akakufa akatusamehe dhambi, jambo ambalo huwa tunafanya wengi huwa tunafurahia kukaa kule nje. Sema nje, sema nje. Huwa tunafurahia kwa kule nje, na kule nje huwa kuna mbweha wakali, Kuna mbweha wadogo wadogo ambao huwa wanapenda kuharibu mizabibu ambayo inamea ndani yako. Huwa kuna mbweha wadogo ambao wanapenda kuharibu huduma ambayo Bwana amepanda ndani yako, kazi ambayo amepanda ndani yako, amani ambayo imepanda ndani yako, furaha ambayo imepanda ndani yako. Wako shetani amewaweka. So ni wewe ufunguke macho, uamue kila wakati, hautakaa nje ya wokovu, utakaa ndani ndani, na si kukaa ndani, utakaa chini ya miguu ya Yesu, mahali ambapo kuna utukufu wa Mungu. Yesu akugeuze na akubadilishe, na akikubadilisha ukaishi ukiwa umefanana na yeye. So mama aliteseka kwa sababu he was outside the Lord. Kwa ndugu, nasema ya kwamba unapotoka katika uwepo wa Mungu, wale mbweha watakupata na watakutandika. Unaposoma Luka 10, Luka 10 kuna ile story ya mwanamke, mtoto mpotevu. Alikuwa anaishi vizuri kwa babake, na alipokuwa anaishi vizuri kwa babake akashikwa na tamaa ya kuomba urithi kwa babake. So kuomba urithi haikuwa mbaya, kama vile huwa tunaona wengine tunaomba, Bwana nibariki na kazi, nibariki na biashara, nibariki na fedha, nibariki na uzima. Kuomba ni sawa na Bwana tunapomuomba huwa anaachilia. Jambo ambalo linafanyika tunapopata yale matumizi, vile tunaishi, vile tuna survive, the way we spend our life, sio vile Mungu anataka. Mtoto mpotevu alifanyaje? Alienda duniani baada ya kuwa ameomba urithi, akae kwa utukufu ama kwa uwepo wa Mungu, aendelee kuenjoy ile mali, akatoka nayo. Wakati alipotoka nayo, tunaambiwa ya kwamba alikutana na ulimwengu na ile mali ikavunjwa ikaisha. So wandugu, tunapotoka mahali ambapo Mungu yuko, you expose yourself to the enemy. Wakati unapotoka, unapoacha kufanya ile kitu Bwana ameweka ndani ya moyo wako, you expose yourself to the enemy. Na ukijiexpose, naweza kaa miaka 12 ndio ukatoka gundua ya kwamba kumbe nimejiexpose. Maana ukumbuke shetani ako na kongwa zake, ako na nira zake. Wakati atakapokupata, jambo ambalo huwa anafanya, anaondoa kuamini kwako, anaondoa roho ya kuamini, anakupatia roho ya kutokuamini, anaondoa, anakupatia roho ya aibu. Uwe ukijiona na wenzako unajiona ni kama ambaye you don't deserve to be there. So hiyo inaku isolate, inaku eliminate, kukupeleka mbali na utukufu wa Mungu, na hapo hapo shetani aanze kukufunga. Na katika hali hiyo unapata wengi wamejitoa katika huduma, wamejitoa katika ibada, wamejitoa katika mito yao ambayo Bwana amekuitia. So wewe ambaye umepata mwangaza, Bwana ile kitu anataka ukastick, you stick in the word, ukasimame na ukamtukuze. Maana utakaposinzia kidogo, jambo ambalo litakuwa huenda haya maneno ambayo yalimpata huyu mama yakaja kwako. Maana shetani tunaambiwa, Petero anasema ni kama simba angurumaye anatafuta mtu amumeze. So mimi na wewe tumepata neema mapema, tumeokolewa. So kama tumeokolewa, usisinzie na usiangalie nyuma, maana ukiangalia nyuma, jambo ambalo litakuwa, kuna bibi ya Lutu aligeuka nguzo ya chumvi. Namba 2, kuna wale mbweha wadogo wakikushika wako na meno kama meno ambayo yako kujana na ya mamba, na akiuma hashiki. So kwa sababu hiyo tunatakikana vile tumeokolewa, tembea na Yesu kila mahali, una make sure Yesu yuko ndani ya maisha yako katika jina la So. Huyu mama he suffered kwa miaka 12. Jambo ambalo linanifurahisha, unaposoma mstari wa 27 tunaambiwa ya kwamba huyu mama alisikia habari za Yesu akiwa yuko na ule ugonjwa. Alisikia kwamba Yesu huwa akipita anaponya watu. Alisikia ya kwamba kuna watu huwa wanaposonga na kumgusa Yesu Huwa wanapona. Akiwa na ile condition na ile hali na mateso aliyokuwa nayo, akapata ushuhuda na habari ya kwamba kuna mwanaume ambaye anaponya. Na ndio maana tumesema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. So huyu mama hakuwa na imani, imani yake ilikuwa ni fedha. Juu fedha ndio zilikuwa zinaweza mponya. Alikuwa amezoea hiyo, na alikuwa akifanya hivyo, pengine anasaidika mpaka ilipofika mwisho. Na alipofika mwisho akawa ameachwa peke yake. Hiyo hali imemfanya amekuwa isolated. Huenda ukawa umeokoka na unaishi maisha ya kipweke, maisha ya kuwa umekuwa isolated. Unapoenda nyumbani uko peke yako, kila mahali unapoenda unaona ni kama ambaye you are alone. Nataka nikupatie moyo ya kwamba huyu mama alisikia neno ya kwamba kuna Yesu ambaye anaponya, na aliposikia ndio akaanza kuchukua hatua ya uponyaji. So jambo la kwanza, wakati unaposikia maneno ya Mungu yanajenga ile imani, na unapojengwa ile imani unapata nguvu, hata confidence ya kupaingia mahali patakatifu, maana umefundishwa ya kwamba kuna damu ya Yesu ambayo inatakasa, inaponya na inafungua. Hata kama uko na dhambi, kuna maneno yalikoseka, kuna mambo yaliharibika mahali, jambo ambalo ninaamini ya kwamba unapojua ya kwamba kuna Yesu ambaye anasamehe na uamini Yesu huwa anaanza na wewe hapo hapo, na njia yako inaanza kubadilika, kubadilika, kubadilika. So tunaambiwa ya kwamba 27 aliposikia habari za Yesu alipita katikati ya makutano kwa nyuma akaligusa vazi. So jambo la kwanza tunaambiwa ya kwamba alisikia hizo habari. Wewe nawe umesikia kwamba Yesu anaponya, umesikia kwamba Yesu anabariki, umesikia ya kwamba unapomtumikia Bwana kuna vile utukufu wa Mungu unashuka ndani yako. Umesikia ya kwamba unapoatumika kanisani ama unapomwamini Yesu kuna laana inavunjika. Hayo yote umesikia. Jambo ambalo unatakikana ufanye ni kuamini. Shida ambayo tuko nayo ni ya kwamba tumeambiwa tumebarikiwa. Tumeambiwa ya kwamba tutakuwa na familia nzuri, tutakuwa na watoto wazuri, tutakuwa na afya nzuri, lakini tunapoangalia hali, unapojihisi mwilini mwako na vile ambapo uko, namba 1, unajidharau. Unaangalia masaa, unaona wakati wako ni kama ambayo umepita. Unapoangalia unaona ni kama ambayo wewe haiwezekani. Shetani huwa anataka kukujaribu na hiyo hali, kukupatia kutokuamini. Jambo ambalo unatakikana uamini ni ya kwamba kwa Bwana hakuna lisilowezekana. Miaka inaweza kuwa inaenda na shetani akawa anaongea ya kwamba namba 1, siwezi kuwa na familia, siwezi kuwa na watoto, siwezi kuwa na kazi nzuri, ama akakwambia ya kwamba future yako imeisha. Jambo ambalo linatakikana kwako ni uamini neno la Bwana, uamini neno la Bwana, uamini neno la Bwana leo ya kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye anabadilisha na hakuna kitu ambacho hakiwezekana. So hata kama maisha yako yameisha, Mungu anaweza akaanza na wewe na akaanza kukubadilisha. So, imani ya huyu mama ilijengeka wakati aliposikia Yesu anaponya. So, wandugu, ili tupokee chochote ambacho tunahitaji kwa Mungu, Mungu ile kitu anataka angalie kwako, do you believe God? Je, unaamini? Maana mtu ambaye anaamini huwa haendi na mazingira. Anayeamini haendi na wakati, anayeamini haendi na hisia ambazo yuko nazo. Yeye anaenda na vile neno linamwambia. Kama neno limemwambia amebarikiwa, amebarikiwa. Kama neno limemwambia amepona, amepona. Kama neno limemwambia amefunguka, amefunguka. Kama amekwambia utaishi miaka yako, utaishi miaka yako. So ni wewe usimame na lile neno la Mungu na uamini. So number 1, hiyo kuamini tayari Kunatosha kubadilisha hiyo hali yako, kunatosha kubadilisha. Uamini ya kwamba Mungu yuko na nguvu, uamini ya kwamba kwake hakuna lisilowezekana, uamini ya kwamba yeye ndiye anajua kupigana vita, uamini ya kwamba yeye ni Mungu ambaye yuko kila mahali. So mahali ambapo uko, wakati unaona kuna mawimbi, wewe ni kusimama na unamwambia Bwana, ninajua Bwana wewe unayaweza yote na makusudi yako hawezi zuilika. Neno lako hakuna mtu ambaye anaweza nizuia. Kama ulipasua bahari, hata kwa hali hii unaweza ukaipasua katika jina la Yesu. So jambo la kwanza, mama akasikia na akaamini, na alipoamini hivi ndivyo alifanya. Alipoamini hivi ndivyo alifanya. Aliamini neno la Mungu, na alipoamini neno la Mungu, haya maneno ndiyo aliyafanya ambayo tunatakikana tukawe nayo. Najua kila mmoja ameamini. Uliamini ndio maana umeacha shughuli zote umekuja kanisani. Najua umeamini ndio maana hata leo umerauka kanisani. Wengine tumekesha. Tumeamini ndio maana kila wakati unakumbuka ya kwamba wewe umeokoka na uko na hofu ya Mungu, unakataa dhambi. So that faith is enough for you to undergo hii mambo ya Mungu na upate chochote ambacho kinahitajika kwa Mungu. So huyu mama wakati alipojua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaponya, kuna Yesu ambaye anaponya, na ameenda kwa madaktari na hawa wote, jambo la kwanza alilofanya ni kutumia ulimi wake kuongea. So nataka usome hii kitabu na ukielewe vizuri. 27 anasema aliposikia habari za Yesu alipita katikati mkutano kwa nyuma akaligusa vazi lake, maana alisema. So jambo la kwanza alisema, baada ya kuwa amesikia na watu, amesikia watu wakisema ya kwamba anaponya, akasema kama Yesu anaponya, ameponya lepers wenye ukoma, ameponya magonjwa tofauti tofauti, na mimi nimeteseka miaka 12, basi nitaenda na nitagusa lile vazi la Yesu ndio na mimi nipone. So unapata hapa kuna hii kanuni ya kuongea ambayo wewe ambaye unaamini unatakikana iwe iko ndani yako. Kwa nini kuongea? What do you speak wakati uko katika shida? Ni kitu gani ambacho una confess wakati uko katika hayo matatizo? Wakati ambapo hiyo nyumba inayumba yumba, wakati ambapo au watoto unaona hakuna hali haziendi vizuri, wakati unapoona hiyo kazi inayumba yumba, kila siku ni makesi makesi makesi, wakati unapoona hata fedha hakuna, ni mambo gani huo unaongea? Na ndio maana tukasoma hii kitabu cha Mathayo. Nataka usome hii Mathayo 12. Confession is possession. Mathayo 12:36-37. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Nataka uchanganye na hii mstari wa pili mlango wa 6 wa kitabu cha Mithali ama Mithali 6:2, anasema basi umetekwa kwa maneno yako, maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. So inamaanisha ya kwamba wakati kuna issues, wakati kuna matatizo kwa maisha yako, ni maneno gani ambayo huwa unaongea? Yale maneno ambayo unaongea ndio yanakuweka kwa hiyo position ambayo uko. Wakati unapoongea ya kwamba mimi siwezi pata hii kazi, maana si kusoma kama Davidi, hiyo kazi unaikosa. Wakati unaposema ya kwamba mimi siwezi pona, maana hata sina fedha za kuenda hospitali, Kweli hauwezi pona. Wakati unapotamka ya kwamba huu ugonjwa mimi nimechoka, afadhali nikufe, ujue kufa kunakuja, maana umekamatwa na maneno ambayo unaongea. Wakati unaposema mimi naona hata siwezi olewa, maana nimekuwa na huyu, nikawa na huyu na nikawa na huyu, nimejaribu kushikilia hii ndoa na haiendi, so mimi naona afadhali niishi maisha yangu, utaishi maisha yako. Maana tunaambiwa ya kwamba mtu anakamatwa na maneno unaoongea. Je, wewe ambaye umeokoka unaweza ukabadilisha maneno yako wakati unapoona challenge maishani, ukaongea positive, ukaongea maneno ambayo ni ya kujenga. Wakati unapoona mawimbi ukasema ya kwamba ninaamini mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa nayo yote. Saa hiyo unaongea hapo, mume wako amekushikilia kisu. Saa hiyo unaongea hapo, ndio umempata na mwanaume. Saa hiyo unaongea hapo, ndio amekuwa mlevi na anakwambia ya kwamba pack your things and go. Je, unaweza ukamwambia Bwana, mimi siwezi, umeniambia ya kwamba nitakaa kwa hii nyumba, na kwa sababu umeniambia nitakaa, nitakaa, nitatulia na nitaona wokovu wa Bwana. Utaona wokovu wa Bwana. Watu wengi tunakuwa intimidated, tunakanyagwa na hizo hali, maana zinapokuja tunaangalia hizo hali. Na ndio maana Paulo anawaambia wafungue macho hawa. Tangu niliposikia habari za maisha yenu, vile mnaomba na vile mnafanya kazi, ninaomba Baba awafungue macho, awapatie hekima na maarifa. Bwana amekuingia kwa hiyo kazi, amekuingia kwa hiyo kazi, na anajua kesho yake kuna promotion, lakini hapa kuna mawimbi, unaona confusion, wale wandugu na wadada wanakusukuma huku na huku. Simama ni mawimbi, simama ni mawimbi, and confess positive. Sema mimi nimeingia hapa na sikuingia mwenyewe, nimeingizwa na Bwana, na kwa sababu nimeingizwa na Bwana nitasimama, Bwana atanitetea katika jina la Yesu. Jambo la kwanza alilosema akiwa anavuja damu, alisema nitaenda nitagusa vazi la Yesu. So wewe nawe unaweza ukaongelesha vitu zako, unaweza ukaongelesha hiyo familia, unaweza ukaongelesha hao watoto, ukawashika saa zile wamelala, ukasema wewe hautakuwa kama mtu fulani, hautakuwa kama mtu fulani, wewe utakuwa, na baada ya kukua utapata kazi na utakuja nisaidie. Unaongelesha watu wengi hapa kwa kuongelesha hatuna. Na ndio maana Yesu akasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu ndio watauteka. Tumekuwa ni watu tumepewa ulimi, badala ile ulimi tuutumie kupata vitu, tunatumia kufanya mambo mengine. Oh, mchungaji yuko na hivi. Oh, mzee fulani yuko na hivi. Oh, yule mama yuko na hivi, anapenda kuongea sana. Oh, kuna hivi na hivi. Tunapenda kuongea maneno ya wengine kuliko kuongea maneno yetu kumwambia Mungu. Wakati utakapomhusisha maneno yako Bwana, it is a sign of surrender. It is a sign of surrender. Na anayefanya hivyo huwa yuko na imani. So hapa wengi tunaonekana ni ya kwamba imani tuko nayo lakini hafifu. We are very weak in faith. Na ni lazima tukafike mahali tukaamini. So ni kama ni mpaka niongee, inamaanisha ya kwamba nita create time ya kuongea na Mungu. Na ndio maana last week but one nilikuwa namfundisha madhabahu. Abrahamu akawa na madhabahu yake, madhabahu ambayo alikuwa analiitia jina la Bwana. Wakati alipokuwa hana mtoto, akaenda kwa yale madhabahu na akaitia jina la Bwana, na Bwana akamwambia, basi wewe utabarikiwa na utapata mtoto at your old age. So wandugu, tunatakikana tuwe na madhabahu ambayo tunayoshughulikia, na kushughulikia hayo madhabahu kama utakuwa hauongei. Ushawahi kuona mganga anaenda kwa madhabahu akiwa amebeba ile unga, aende pale awe hataongea, anaongea. Na ndio maana tunawafundisha kuongea. Can you pray? Je, unaweza ukasimamia hiyo familia?
Saa zile ni watoto, na ukaanza kuwatabiria ya kwamba nyinyi mtakuwa watoto, mtakuja nisaidia, mtaoa, mtaolewa, na nitasherehekea ujana wenu, uzee wenu. Ukaongelesha hiyo familia, ukasema hii kwa hii boma watu wataishi. Ukajiongelesha ukasema ya kwamba maisha ya kuteseka hakuna tena. So huyu mama aliposema, ndio mambo yalianza kufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mtu anaitwa Daudi. Unaposoma Wafalme wa Kwanza 17, Daudi kijana mdogo anaenda kwa mfalme Sauli na anamwambia, baba, wakati nilipokuwa msituni simba alikuja, alikuwa anataka kukula kondoo wa baba na nikamuua. Dubu akakuja nikamuua. Basi hata huyu Mfilisti, jambo ambalo litafanyika, Bwana atamuweka kwa mikono yao. Daudi anaendelea wakati anakumbana na ama anapambana na Mfilisti ama Goliathi, Biblia inasema ya kwamba anamuongelesha, hakunyamaza na kumpata hivi, anaanza kumuongelesha. Wewe nawe, before you take any action, before uchukue step ya kuenda hospitali, nataka nishukuru kwa ule ndugu, wakati alipogonjeka hakusema nipelekeni hospitali, alisema nipelekeni kanisani, na akapelekwa kanisani. Alikuja akalala hapa na tukamwombea, na hapo hapo ndipo alipata uponyaji. Kule hospitali ilikuwa ni kuconfirm koko, yeye anakula miraa, anakula vitu zote. Nilimuuliza na akasema mimi nakula vitu zote, lakini kuanzia leo mimi nitakuwa mshirika wako. Tupigie Bwana makofi. Hii ni kumaanisha ya kwamba yeye amejijua, na kwa sababu amejijua na akasema. Hiyo kusema ndio ilikuwa ni kwanza, hatua ya kwanza ya yeye kutolewa katika hiyo maumivu, ya yeye kufanya yale mapepo ambayo yamemkamata yatoke. Na ndio maana mtu anaweza kuwa ameokoka na ukawa bado umefungwa juu haujakiri Yesu, haujaconfess Yesu, haujakiri. Kuna maneno, kuna maagano uliingizwa, na yale maagano kuvunjika ni mpaka usimame useme ya kwamba kuanzia leo mimi nimeapa, nimeachana na wewe. Kuanzia leo mimi nimeapa ya kwamba sina uhusiano na wewe, nimeapa. Ile kitu inavunjika kwa jina la Yesu Kristo. So shetani anapoona ya kwamba umeongea na umetamka na umeconfess jambo ambalo hata ile mizizi ambayo imekukamata inaanza kuruhusu yenyewe, maana mtu amekiri. So huyu mama alisema. Je, wewe nao unaweza sema? Unaweza ukaongea ukasema ya kwamba mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitahubiri, mimi nitaimba, mimi nitatumika kanisani, mimi nitasaidia wazazi, mimi nitakuwa na nyumba nzuri, nitakuwa na watoto, nitakuwa na kazi nzuri, nitakuwa na afya nzuri, nitatoka kwa kitanda na nitasaidia wazazi wangu. You have the responsibility. So unapata kila wakati ili Mungu afanye kazi, Mungu ako na kazi yake. Na kazi ya Mungu ni neno la Mungu, na neno la Mungu haliwezi anguka kwako. The word of God cannot fail. Wewe ndio unaweza ukachelewa, maana umekataa kuconfess neno la Mungu, ukabaki hivyo, ukabaki hivyo. Wenzako, watu wa rika yako wakaoa wakaolewa, na wewe ukabaki hivyo, maana kuconfess hautaki kuconfess. Hii kuconfess ina loosen the chains na bonds zinaachana, na zikiachana unaanza kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama alikuwa na uwezo wa kusema nimeenda kwa madaktari na hawakuweza kunitibu, siwezi pona. Nimezunguka kwa waganga na wameshindwa, siwezi pona. Lakini hakusema hayo yote, alikuwa very sensitive kuongea negative. Ndio maana ninasema nyinyi wadugu na wadada, nyinyi wa Kristo, usiongee kitu ambacho kiko negative kwako. Hata wakati ulimi wako unaongea, wakati maneno yako unaongea, unaona haya ni maneno ya kujidunisha. Ah, mimi siwezi oa, Siwezi olewa, mimi siwezi kuwa na nyumba, mimi siwezi ingia. Don't speak negative. Maana utakapoongea yale mapepo ambayo yanahusiana na hiyo kazi yanainuka na yanakuja yanakubali, yanasema huyu tayari amekiri, ni wetu. So wewe ni kusema ya kwamba mimi nitaingia, nita meet my destiny, destiny yangu haitaharibika. So utakapofanya hivyo ndio utakuwa umeanza ile hatua. Number 2. Sema number 2. So mama alipoongea ya kwamba nitaenda nitagusa, hakusimama pale. Alichukua action. Action ya kufanyaje? Ya kufanya kile kitu ambacho amesema. Wewe nawe wakati hapo, nataka tusome hapo ndio muelewe haya maneno. Jambo la kwanza alisema nitaenda nitagusa vazi la Yesu na nitapona. So alipoongea akachukua hatua ya pili kuenda sasa kusonga, kusonga. Hapa kwa kusonga ndio ni ngumu sana. Amen. Kwa kusonga, taking action ya kile kitu ambacho unataka kufanya. Unataka kuwa daktari na umesema nitakuwa daktari, ni rahisi. Umesema ya kwamba nataka kuwa na nyumba, ni rahisi, lakini kuwa na hiyo nyumba ndio ni ngumu. So huyu mama wakati aliposema, tunaambiwa ya kwamba he took action. 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya makutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema nikiyagusa mavazi yake nitapona. So ile action ya kutembea mpaka kugusa, hiyo ndio wandugu tumekosa. Tunasema ya kwamba ni kweli nitapona, nimeombewa na mchungaji nitapona, lakini baada ya kuombewa, you take action. Mungu anataka ukachukua imani ya kuonyesha ya kwamba umepona, hata vile ulikuwa unaishi kwa kitanda unatoka. Kuna yule mtu ambaye alikuwa kipofu, unaposoma Yohana mstari wa 9, alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa, na alipokutana na Yesu wanafunzi wakamuuliza, huyu amefanya dhambi ama ni nani amefanya dhambi? Yesu akasema hakuna mtu aliyefanya dhambi, hata yeye mwenyewe hakufanya dhambi, lakini imefanyika hii ndio utukufu wa Mungu uonekane. Na Yesu akamwambia yule kipofu, ama akamtengenezea matope na akampaka, na baada ya kumpaka akamwambia fanya hivi, enda Siloamu. So yule mtu ama mwanaume alipoenda Siloamu kujiosha, ndio akapata kuona. So kuna kitu inaitwa action ama kutenda ambao tunatakikana tukawe nayo ili tupate hizo vitu ambazo tunazihitaji. Ni kazi. Kama unahitaji kazi, baada ya kusema na kazi, don't sit at home. Watu wengi tumeongea kazi, tunataka kazi, na ukiamka umekaa, kazi itakufuata nyumbani. Mungu anataka aone unaenda kwa milango, unagonga, unaitisha kazi, maana umeomba kanisani. Baada ya kuomba kanisani, umechukua hatua ya kuenda kugonga na tafuta kazi. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. So unapoenda knock the doors, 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 Mungu ile kitu anafanya atafungua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unataka uwe na familia nzuri, juu ya hiyo familia pengine ina sheki, kuna shida, kuna shida. Kama hautachukua action ya kutuliza hiyo familia, hiyo kitu itapersist years and years. Ya huyo mama ilichukua miaka 12.
Hakuna action alikuwa anachukua za kiroho. Na wewe nawe kama hautachukua action za kiroho, jambo ambalo litafanyika itaendelea. Utakuwa ukiamka, mwanaume huyo anaendelea kuwa hivyo, mwanamke huyo anaendelea kuwa hivyo, vita zinaendelea kuwa, ni mpaka uone sasa nitafanyaje. Na uite hata kama ni wazee, ita mkutano juu umeomba. Baada ya kuomba, you take action ya kuita na kuongea. Wale ambao wanafanya biashara, umeomba biashara na hauna fedha, umeomba biashara hauna fedha. Bwana ile kitu anataka aone imani ya kwamba uko na imani na umeamua na uchukue hatua, useme ya kwamba mimi sitakaa hapa, nimesema ni mwanabiashara na nitafanya biashara. Uende sokoni na 200 na uende ukanunue viazi na uweke barabarani hapo na uanze kuimba nyimbo za Bwana, nyimbo za Bwana, nyimbo za Bwana, nyimbo za Bwana. Juu Mungu anataka abariki kazi ya mikono yako, lakini anapokuona umekaa, je, kama unakaa unataka vitu zitoke kwa Mungu? Mungu anacheza nafasi yake. He has given you an opportunity. Nafasi, amekupa uzima na amekupatia hiyo nafasi, amekupa hata na hela ambazo unaweza ukafanya na ukaanzisha kitu kikafanyika. Lakini wewe unasimamia pale kwa kusema juu kanisani tumesema watu wabarikiwe, watu wabarikiwe, watu wabarikiwe. So unakaa pale nyumbani ya kwamba umebarikiwa. Do something, maana unapofanya kitu ndio Bwana atabariki hiyo kitu. Mtu anaitwa Musa, anaitwa na anaona kichaka kinateketea, na Bwana anamuongelesha, anamwambia Musa, umeshikilia nini? Musa anamsema nimeshikilia fimbo. Na Bwana anamwambia chukua hiyo fimbo iweke chini, iweke chini. Na alipoweka chini fimbo ikageuka nyoka. So na wewe nawe Bwana ile kitu anataka aone action. Tumekuwa tukijiombea tukitamka bila action. Lord bless me, nitoe katika umaskini, nitoe katika madeni, nitoe katika shida. Bwana anataka baada ya kuomba, fungua macho na uanze kuangalia ni mahali gani ambapo nitapenya, ni mahali gani ambapo nitapenya. Kama ni kazi utafute kazi, kama ni biashara ukatafute biashara, kama ni mahali ambapo utajiajiri ukatafuta ukajiajiri. Maana utakapofanya hivyo ndio unatoka kwa umaskini, unatoka kwa umasikini katika jina la Yesu. Huyu mama, jambo ambalo lilifanyika ni ya kwamba baada ya kuongea, he took action, akajua ya kwamba mimi nitakapoenda kugusa yule Yesu, jambo ambalo litafanyika kama wale ambao walikuwa wanamgusa Yesu na wanapona. Wewe nawe kanisani kuna vile unaweza ukachukua action ukagusa Yesu. Wengine wanamgusa Yesu kwa uimbaji. Hiyo uimbaji ambayo unaona ni kama mbaya, is eating your time, inaweza ikabadilisha hali zako na mambo yako yakafunguka. Mambo ambayo umeombea miaka mingi, umeombea siku nyingi, wakati unapoimba you are soaking the presence of God. Na Mungu anaposhuka mahali, yeye huwa anashuka tayari kupigana. Akishuka na utukufu wake anatosheleza. So unaweza ukagusa Yesu katika hali hiyo. Wengine mnaweza mkagusa Yesu katika hali ya kutumika, vile unatumika kanisani, hiyo hiyo inatosha kugusa Yesu. Wengine tutagusa kwa kuchukua hatua kusaidia watu, kuchukua hatua kuombea watu, kuchukua hatua kujitoa katika huduma kanisani. Hiyo inaweza kufanya ukaonekana ya kwamba umeamua kumgusa Yesu. So jambo la kwanza ni kusema, jambo la pili ni kuchukua hatua ya yale maneno ambayo yamesema. Wandugu, tutakuwa mahali pamoja kama tutakuwa tuna kazi yetu ni kuomba na hakuna action, tutakuwa pale pale. Bwana anataka after prayer take an action of prayer, na hapo hapo Mungu atakuja atajibu yale ambayo unayaombea katika jina la Yesu Kristo. Wakati unaposema ya kwamba nitaishi nyumba nzuri, anza kufikiria ile nyumba nzuri itatoka wapi? Maana umeongea na Bwana, kwa sababu umeongea, Mungu ameweka rubber stamp, na kwa sababu ameweka rubber stamp, jambo ambalo unatakikana ufanye, take an action. So mtu ambaye anachukua hiyo hatua Huwa kuna vizuizi, na ni lazima tuinuke tupite hizo vizuizi ambazo shetani ataweka ndani ya maisha yetu. Wewe ambaye unataka kuolewa, ukumbuke kuna vizuizi shetani atainua. Wewe ambaye unataka uponyaji, kuna vizuizi shetani anainua. Wewe ambaye unataka familia nzuri, kuna vizuizi ambayo shetani atainua. Huyu mama anachukua action ya kwenda kugusa na anakuja damu. Kizuizi chake cha kwanza ilikuwa ni dini. Dini yao ilikuwa mtu kama anakuja damu anakuwa regarded as a leper, na kama ni leper ama mwenye ukoma huwa alikuwa haruhusiwi kuchangamana na watu. So uzima wake ni mpaka akaguse Yesu, na sheria ya kwao haimruhusu kugusa ama kuchangamana na watu. So huyu mama aliinuka beyond hiyo kikwazo cha dini. Kizuizi chengine alichokuwa nacho ni mila na desturi. Mila yao ilikuwa inasema wanawake hawachangamani na wanaume. Mahali ambapo kuna umati, wanawake walikuwa hawatoki. Lakini aliinuka akasema nitaenda pona, na akatoka akachukua action. Kizuizi cha tatu ni imani, akashinda hiyo imani. Kizuizi cha nne alichokuwa nacho tunaambiwa ni ile umati. Umati ilikuwa inamwambia we tulia, bwana mkubwa anakuja, tulia, bwana mkubwa anakuja, tulia, bwana mkubwa anakuja. Yeye kwa sababu vile alikuwa anauma na vile alikuwa ameamini, anataka ile kitu ambacho alikuwa anahitaji ama uzima alikuwa anahitaji aupate, hakutulia wala hakusikiza watu wanasemaje, na ali move on. Nimekuja kuongea na watu ambao wameokoka, mtu ambaye umekuwa na mahitaji na kuna vitu zinakuzuia. Leo kama utaangalia ni kitu gani ambacho kinazuia wewe kupokea uponyaji na udini, wengine wetu unapata vizuizi ni kutokuwa na imani. Hatuamini ya kwamba Yesu anaponya, hatuamini, tuko na shaka. Hata unapoombewa unapata uko na ile shaka. Mungu anataka uinuke beyond hiyo shaka, uinuke beyond hiyo shaka na uanze kumwamini Bwana. Mungu anataka uende beyond mila na desturi. Mila ya kwenu inasema ya kwamba wanawake hawezi fanya kazi, nikiolewa natakikana nikae, siwezi fanya kazi. Wewe kwa sababu maono yako ni kuhakikisha umesaidia watu wenu, fanya kazi. Toka ufanye kazi, toka ufanye vibarua, toka ufanye biashara, na hapo hapo Mungu ile kitu atafanya, ataenda kukubariki, maana ataona ya kwamba umeshinda hizo vizuizi. So mila zetu zinaweza tuzuia sisi tusiingie kwa utajiri. Tradition yetu inaweza tufanya tusiingie kwa utajiri. Kazi zinaweza tufanya hata ikawa kazi ikawa kizuizi, ikakushinda wewe, hauwezi omba, maana you are so busy working, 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 ama kufanyia kazi Wahindi, hauna time na Mungu, na mambo mengine ni mpaka uombe, ni mpaka umuite Bwana. So hii kizuizi unatakikana ukipite. Kizuizi cha familia, wengine tunapoambiwa kwa nini haukuji kanisani, tunatoa familia. Oh, nilikuwa na mtoto. Oh, nilikuwa kazini. Ujue ya kwamba hizo ni vizuizi ambazo huyu mama alishinda. So mimi na wewe, jambo ambalo tunatakikana tufanye, vizuizi vyovyote ambavyo vinaweza kufanya mimi na wewe tukamtumikia Mungu ama tusikose kumtumikia Mungu, achana nazo. Kama ni familia, panga time na familia, unakuwa na kitu kinaitwa balance. Familia ni nzuri, lakini create a balance. Kuna wakati wa kukaa na watoto na wakati wa kukaa na Mungu. Kuna wakati wa kufanya kazi na wakati wa kusikia sauti yake. Kuna wakati wa kuomba na wakati wa kuenda kwa biashara. Wakati utakapoweka kitu kinaitwa balance, then utakuwa unachuchumia na unapenya, unapita hizo vizuizi ambazo zingekuzuia wewe kupata muujiza wako katika jina la Yesu. Mama anakaa miaka 12. Hizi vitu ndo zilikuwa zinamkamata.
Wewe inaweza kuwa ni marafiki, watu wa nyumbani ndio wanakuzuia ya kwamba hauwezi oa, hauwezi olewa. Wewe inaweza kuwa hata ni tabia ambayo inakuzuia maisha yako haiwezi funguka. Bwana anataka ukaangalie hizo vizuizi na ukavishinde. Unatakapovishinda ndio ni kama ambaye mtu ameruka ameingia hiyo step nyingine. Shetani ni mjanja, akainua hizo vitu kukuhakikisha anakuholdi pale, lakini ashukuriwe Bwana, maana anatufundisha ya kwamba tunapoongea tukachukue action, na tunapochukua action kuna hizo vizuizi tukavishinde, na tutakapovishinda wandugu watakuja wataanza kutupatia majina. Wako na majini ni wachawi, wale hawashikiki, maana Mungu wetu atakuwa ana operate katika jina la Yesu. So tufanye nafasi yetu. Mungu hatakuja akupangie nafasi ya kukaa na watoto. Mungu hatakuja akwambie ya kwamba sasa wewe mwenyewe unajua tunapotangaza ni kesha, ni kesha ya maombi, ujue hapo ndipo unapigana. So ni wewe kujua ya kwamba hii kizuizi cha usingizi nitakipita na nitaenda kanisani, niende ning'ang'ane na vitu zangu. Nitakapong'ang'ana na vitu zangu, ninaamini Bwana atanifungua akaniweka huru katika jina la Yesu. Unaona huyu mama anajaribu kusukuma umati, anasukuma umati, wengine ni wanaume anawasukuma. Wewe umati wako ni hizo hali ambazo uko nazo, ule uzito ambao unausikia utaikana ushinde, ile udhaifu unaosikia ushinde, umupate Yesu. Utakapomshika uzima wako unakuja, furaha yako inakuja katika jina la Yesu. So mama kama alishinda hiyo umati, vile wanasema, shaisikia watu vile wanasema, oh, mimi siwezi enda pale. Wewe enda, kama hataki kuangamana na wewe, wachana na yeye. Wewe enda, enda, maana hapo ndipo kuna uzima wako. Mimi ninapokuja hapa, ninapoomba, naomba, najua ya kwamba hapa ndio pako na uzima wangu, pako na kesho yangu, destiny yangu. So niko na uhakika na Mungu wangu. Hata mtu akuje na milioni 10 anambia kwamba wewe toka, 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 nitamwambia enda, maana mimi najua hapa Mungu ambaye ninamwabudu ni Mungu ambaye yuko na vyote. So overcome your obstacles. Kila mtu yuko na vizuizi zake. Wengine hata ni wazazi wako wanakwambia ya kwamba wewe haufai kuolewa, maana ukiolewa nitakaa na nani? Lakini wakati umefika wa wewe kutoka, ni lazima utoke na uingie kwa hiyo stage ambayo unatakikana uingie. Wengine tabia ndio umezoea ya kwamba ni kweli umeokoka na umezoea, unatembea kidogo unakuwa kiroho, baadaye unaanguka, unaingia duniani kidogo, unakunywa pombe kidogo, unavuta sigara kidogo, na wengine unafanya washerati kidogo, alafu unajishtua. Mungu ile kitu anaangalia, for you to be blessed 100%, anataka ufanye maamuzi na umwambie Bwana, mimi nitaishi maisha matakatifu, maana nataka kuona thawabu ya watu ambao wanaishi maisha matakatifu, na kwa sababu nimeamua hii kizuizi cha dhambi ninakishinda, na unaruka. Wakati anapokuja, anakuja anakuzingira, unamwambia sikiza, mimi Bwana nimeokoka, na kama nimeokoka ninaenda mbinguni, na unapata hiyo overcome. So Mungu ile kitu anataka ukacheze nafasi yako ya ku overcome hizo vizuizi. Takuja akiona ya kwamba ndio umeshika ile mwamba kidogo, hiyo njia, shetani anarusha, na akirusha hiyo jaribu, wewe unaona ni opportunity. Opportunity ambayo si ya kiungu sio opportunity. Opportunity yoyote ambayo ni ya kiungu, jua hiyo ndio inakupeleka kwa destiny yako katika jina la Yesu. Anapokuja aseme ya kwamba anataka kulala na wewe, ndio muoane, ujue ya kwamba huyo si ndugu wa kukuoa, ni ndugu ambaye anataka kufanyaje? Anataka kukuharibu destiny yako. So you overcome. So you say it. Ndio tunafanya. So hatua ya kwanza ni kuomba.
Kama haukuji kesha, ujue unaharibikiwa. Hatua ya pili, baada ya kuwa unaomba, kuna hizo trials and temptation, kuna hiyo milima na mabonde, Bwana atakusaidia ukashinde na ukapite. Na baada ya kupita unafanyaje? You receive it. Hakuna mtu ambaye ameshikana na Yesu akatoka bure. Musa alipoenda milimani, Biblia inasema ya kwamba alipokaa kule 40 nights, aliporudi alikuwa amebadilika. Mtu yoyote, hata kama wewe ni mlevi, ni mvutaji, uko na tabia yako, as long as umeamua hili kitu nimechoka nayo, na uamue kushika Yesu kwa mkono, hata hiyo tamaa ya bangi inapotea, hiyo tamaa ya mwili ambayo uko nayo inapotea. Wakati unapoona ya kwamba your body is burning with fleshly acts, ujue ya kwamba bado haujakamata Yesu, na ni lazima ukiri, uconfess na uchukue action, maamuzi ya kusema ya kwamba nimeachana na hii, nimeachana na hii, nimeachana na hii, nimeachana na hii. Pale ndipo utampokea Bwana na ataingia ndani yako na atahakikisha your flesh is subjected to the spirit. Inamaanisha roho yako itakuwa strong than hiyo mwili na utakuwa unatawala. Wandugu, tumeumbwa tukatawale. Our spirit is supposed to be stronger, lakini wengi wetu kanisani tuko wavivu, maana mili yetu ndio inatuongoza. Nataka Mungu akusaidie ukafike mahali ukamguse, na baada ya kumgusa huyo Bwana aachilie anointing ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. 29 na 30 inasema, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. So baada ya kusema na ku overcome zile disease, jambo ambalo litakuwa ni power transfusion. So kutakuwa na kitu kinaitwa equilibrium, yaani vile Mungu yuko, wewe nawe ndio utakuwa huko. Baada ya kuwa umejisafisha, uovu umeondoa, umetubu, umeondoa kila kizuizi, Mungu anaona sasa uko sawa, na ile power inatoka pale ambapo iko inakuja kwako, na ikikuja kwako ndio inakubadilisha. Na ndio maana huyu mama baada ya kumgusa alipona. Ndio mnaona watu wengi walikuwa wanagusa Yesu. Sijui kama wewe nao unaweza ukamgusa Yesu. Unaweza ukabadilisha tabia yako na ukasema ya kwamba nitakuwa ninafanya vitu kanisani. Ukawa hauna pesa na ukasema ya kwamba mimi nitaenda pale kanisani, nataka nimguse Yesu kwa kusafisha, utoe cobwebs hapa kanisani, upige deki, utengeneze hapa kanisani, maana hauna fedha. Na ukawa uko na fedha na ukasema ya kwamba wacha nisimame, nikasimama na ile huduma. Naona wale wandugu wanachanga, wanasema ya kwamba wanataka microphone, wanataka nini, na ukasema ya kwamba haina haja, wacha nisimame na hii, na ukasimama, watu wakakuangalia. Hapo ndipo watu wanakunyakua baraka, wananyakua baraka. Jambo moja unaweza ukafanya likakufungulia malango. Kumbuke wakati unapofanya hivyo, unapofikiria kufanya hivyo, shetani anainua vizuizi, anaanza kukuonyesha watoto watakula nini, kesho itakuwaje, ama watu watasemaje. So unapo overcome, jambo ambalo linakuja ni uzima, unakuwa induced ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. So wandugu, kama tumeokoka, jifundishe kila wakati, mahali popote ambapo utaenda, do something to touch Jesus, maana hiyo ndio itakuwa ni funguo ya kufungua mafuta ambayo yatakubeba the next 2 years. Lakini tumekuwa watu wengi, tumekuwa ni wale tunataka pasta akuombee, pasta atakuombea, lakini na wewe mwenyewe hata you doing? Unafanyaje? Wewe unafanya nini kanisani? What are you doing in the church? Ni kitu gani ambacho hata wewe ukitoka tunaweza sema ya kwamba huyu brother anafanya hivi? Na hiyo Mungu akaona ya kwamba huyu kwa sababu alikuwa anagusa Mungu kwa sababu hii, huyu asife. Mtu anaitwa Hezekia. Biblia inasema wakati Isaya ameenda kumwambia kwamba ndugu, panga yule mtoto wako ambao unataka kumzaa Hatutaki, maana atakuwa mbaya. So wewe utaenda kwa kaburi la mapema. Biblia inasema alikumbuka, aligeuka na akamkumbusha Mungu, maana alikuwa na tabia ya kugusa Mungu. Kuna vitu common ambazo unaweza ukafanya kanisani na ukawa unakumbukwa, watu wakawa wanasema ya kwamba hata si watu, Mungu akawa anaona ya kwamba you are asset in the church. Juu Hezekiah alikuwa ni asset, mtu anaitwa Dorcas alikuwa ni asset, mtu anaitwa Mordekai alikuwa ni asset, na watu wote ambao wanakuwa ni asset kanisani, Bwana huwa anawatetea. Bwana atakapoona ya kwamba uko na uchungu ya mambo ambayo yanafanyika hapa, Bwana anakumulika na anaangalia ni kitu gani ambacho unahitaji. Mambo mengine hautaombea, Bwana atafungua milango na utapata jibu la maisha yako katika jina la Yesu. Swali ni je, unagusa Mungu? Wewe ambaye ukitoka Jumapili mpaka Jumapili, are you touching God? Jo, Bwana anataka aguswe, anataka aguswe. Wewe unaonaje uwe na mke ambaye hana time na wewe? Uwe na mke ambaye hana time na wewe. We are kings and queens. Sisi sote ni wanawake wa Yesu. So kama sisi ni wanawake wa Yesu, niwe sina time na Bwana. So kama sina time na Yesu, niko na time na mtu mwingine. Na yule mtu mwingine kama hakuna time na Yesu, niko na time na shetani. Na the moment uko na time na shetani, zile maneno za shetani zitaonekana. Atakupatia udhaifu na unyonge. Kwanza mlegevu, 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 mwishowe anatuma kombora na inakutoa mahali ambapo ni kwa position yako katika jina la Yesu. So wandugu, tukimbie tuwe kama huyu mwanamke, baada ya kuangalia vizuizi, kusema hata kama kuna vizuizi, mimi nitamtumikia Bwana, hata kama watu watasemaje, nitafanya kazi ya Bwana, sitaangalia nyuma, nitamwangalia Bwana ambaye ameziumba mbingu na nchi. Wakati utakapofanya hivyo, jambo ambalo litafanyika, unaanza kukamilisha, unafanya kile kitu ambacho uko nacho kinadumu kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho ndio tumalizie. Huyu mama baada ya kuwa amemgusa Yesu na ile damu imetulia, hakuenda akajificha ama akajua, nimepona tayari, kwa hivyo watu watasemaje? Alisonga karibu na Yesu na akataka kumwambia Yesu yale ambayo yamefanyika. Akasema, Bwana, mimi ndio nimekugusa na nimepona. Na ndio maana David akawa anasema, akasoma Revelation 12:11, anasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakati umeponywa si wakati wa kunyamaza. Wakati umefanyiwa kitu si wakati wa kunyamaza. Wakati umeombea kitu na kimekuja kimefanyika, si wakati wa kufunga mdomo. Juu ukitaka kutengenezea ukuta ushuhuda ndio huwa inafanya ni kama ambaye you ashame the devil, na unatengenezea foundation ya lile jambo ambalo Bwana amelifanya ndani ya maisha yako. Mama anatoka anasema, nimepona, nimepona, nimepona. Ameshinda hizo vizuizi zote na anasema nimepona. Akamwambia Yesu, wewe nawe baada ya kupona, do you come for Jesus? Je, unarudi kwa Yesu, unatoa shukrani? Wengine mliponywa, baada ya kuponywa hata unasahau, unaona ni kawaida. Yesu ndiye alikuponya na amekuponya, alikuwa anataka umtumikie. Baada ya kuponywa umemsahau, umerudia shughuli zako, mambo yako yamekuwa mazuri, so shughuli zako ndo zimekuwa nyingi. Bwana anataka baada ya Kuponywa, umepandishwa level moja na nyingine, hapo hapo ndipo unaendelea kunyenyekea, ndio anointing iendelee kuzidi na utukufu wa Mungu endelee kuzidi. Hapo hapo ndio unamwambia Bwana, ninashukuru, ninashukuru maana sikuwa na kazi, umenipatia kazi, sikuwa na watoto, umenipatia watoto, sikuwa naweza hata kuangalika, saa hii naweza angalika, nilikuwa mgonjwa, nimepona. Bwana ninakushukuru. Na unatembea, unaanza kuongea na watu, kuambia vile Bwana amekufanyia. Shida ambayo tuko nayo, Bwana ametufanyia vitu lakini hatuwezi ongea, ni kwa sababu tumefungwa. Kuna huyu mwanamke, the Samaritan woman, Biblia inasema ameenda kisimani na Yesu anamwambia, kama ungejua yule ambaye anakwambia nipe maji, ungemwomba maji na angekupatia. Alipoendelea kuinterrogatiwa na Yesu, jambo ambalo lilifanyika, roho yake ilibadilika. Na ilipobadilika, tunaambiwa hata mtungi wake, mtungi wa maji aliyokuwa amebeba kuenda kuchota maji, ambayo kila wakati atakuwa anaendelea kuchota, aliuweka chini pale. Na alipoweka chini, tunaambiwa ya kwamba hapo ndipo alianza kukimbia na kutangazia watu vile Yesu amefanya. So our silence is not in vain. Kunyamaza kwetu si bure. Tunanyamaza, wengine tunanyamaza maana kuna mitungi, kuna mizigo ambayo tumebeba, kuna vitu ambazo ni za shetani ambazo tumebeba. Tunaona ukienda ukisimama pale, Bwana ameniponya. Unapoenda toa shukrani, itakuwaje? Na bado kuna vitu ambazo umezishikilia. Mungu anataka chochote ambacho umekikamata, weka chini. Jo, Mungu amekupatia maji ambayo ni ya kukutosheleza na uendelee kubarikiwa na kufunguka katika jina la Yesu. Wandugu, tutakuwa ni watu wa kuhesabu baraka za Bwana usiku na mchana, kama tutakuwa ni watu wa kukamata haya maneno manne. Tuwe watu wa kusema. Kama tutakuwa watu wa kusema, hii kanisa David, wakati wa kesha hawa wote watakuja. Leo nataka niwaulize nyinyi ambao huwa hamkuji kesha, huwa mnafanya nini usiku? Huwa mnafanya nini? Nyosha mkono kama ulikuja kesha Friday. Nyosha tu. Asante. Na wewe ambaye ulikuwa haukuja kesha, Ijumaa huwa unafanya nini? Na Mungu anataka hiyo wakati ndio unaombea familia, unaombea hata hiyo kazi, unaombea hiyo position ambayo uko nayo, hiyo uhai ambao uko nao unaombea. Na kuomba utaomba vipi? Kwa kusema. Monday mpaka Thursday umekuwa busy, sawa? Tumesema hiyo masaa ya usiku njoo, kwa nini haukuji? So unasema, oh, nilikuwa na watoto. Huyu mama alishinda ile kizuizi cha watoto. Oh, bwanangu wajua, alikuwa so alishinda. So kila kizuizi ambacho kinaweza kukuzuia wewe kutokuja kesha Friday, au kesha ni masaa 2.5. Itafika wakati mtakuwa saa 4 mpaka saa 6 ukikuja hapa ni maombi tu, ni maombi. So at any level, ikifika Friday ujue baada ya kupikia watoto na familia chakula, njoo tusemezane na Bwana, tusemezane na Bwana, tuongee kuhusu familia zetu na nyumba zetu na kazi zetu na maisha yetu. Baada ya kuongea, tuanze kuchukua action. Pale ndipo Mungu atakuonyesha hapa kizuizi changu ni hiki, na unakishinda. Kizuizi changu ni hiki, unakishinda, utaovercome. Baada ya kuchukua action, una receive, na baada ya kureceive unatoa ushuhuda. Sisi tutakuwa ni watu wa hesabu baraka. Baraka tutakuwa tunazihesabu na tunapata ushindi, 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 ushindi. So mimi ninapoona umekosekana, huwa nakuombea, lakini najua kuna kitu kimekufunga. Jua huwezi sema uko busy. Hata wale ambao wako busy huwa wana they pray. Nyinyi watu nataka mtembee Mombasa saa 4 usiku, Endeni pale JCC saa 6 utapata watu wako na magari. Sisi hatuna kitu na hatuombi. Je, ni huu masikini ndio unatufanya tusiombe ama nini? Tulia kidogo. Nataka nijue ni huu masikini. Kule kwetu tunaambiwa wale watu ambao huwa ni maskini ndio huwa wanazaa sana. Tulikuwa tunaambiwa hivyo juu wale wengine wanatoka kwenda kulima, wakirudi wamechoka, unapata. So sisi ambao huwa hatukuji kesho, huwa tunafanya nini? Mnataka tuendelee vipi? Ama huwa wengine mmechimba kaburi, mnatuwekea simiti, mnamwekea simiti, mnatuwekea simiti, mnawekea simiti kanisa. Come we pray together. Njoo tuombe, lipa gharama. Tukuona umelipa gharama. Mama Misidi, nataka hiyo Ijumaa. Tayarisha vitu zako, ambia wale watoto wako, pikeni mapema, naenda kanisani kukesha kanisani. Beba ile shuka yako na useme ninaenda kanisani, ukuje uombe, uone vile Mungu atabambua tondoa kila kitu ambacho hata hautakuja utaomba. Kule kukaa pale kwa kiti tu, ile anointing itakukamata, itakukamata, itakukamata. Prayer ni ya kila mmoja. Nyinyi waimbaji, lipeni gharama ya kuomba, ya kunena na Mungu. Haya yote ambayo tunayataka hapa, Bwana atayaachilia kwa jina la Yesu. Kama hatutasema na Mungu, tutakuwa ni kanisa la kucomplain. Oh David, oh Mama Mkoma, utakuwa wewe ndio ni accuser of the brethren. Wakati Mama Mkoma hakukuja, ndio mbona Mama Mkoma hakukuja? Mbona Mama Mkoma hakukuja? Unajuaje? Pengine amepigia simu mchungaji. Wewe kuja, kama hakukuja wewe njoo. Kama David hakukuja wewe njoo. Kama Habel hakukuja wewe njoo. Kama yule mwingine hakukuja wewe njoo. Na sisi sote tukikuja, kwa nini kusiwe na utukufu wa Mungu? Mungu ataachilia hofu. The fear of the Lord itatapakaa hapa. Watu watakuwa wanaona nguvu za Bwana. So wandugu, vile nimeshikilia, wewe nawe shikilia. Shikilia. Tuanze kumuita Bwana. Baada ya kumuita Bwana, tutachukua hiyo hatua ya kuchukua action. Visa vizuizi tunavishinda, na baada ya kuvishinda tutapata mkono wa Bwana, ama tutapata zile vitu ambazo tunazihitaji kwa jina la Yesu Kristo. So namalizia kwa kusema kitu chochote kisikuzuie wewe kumgusa Mungu. Usiangalie watu, wewe gusa. Wandugu, tuko hapa. Nilimwambia wale watu ambao nilimaliza nao class 8, wengi wengi wameenda, na pengine wachache ukienda mtaani kule unawaona. So hii ni maisha tunajitengenezea. Unaweza ukatengeneza maisha yako, kuwa serious na maisha yako, na wakati utakapofanya hivyo, you don't know about tomorrow. Tutakuwa sote hapa baada ya miaka 10, haujui, utaona wengine watakuwa wako kwa position ambazo Bwana atakuwa ameziweka, maana wamelipia gharama. Lipa gharama. Huyu mama alilipa gharama. Simama kwa miguu yako. Nataka umwambie Bwana juu wewe, huyu mama alikuwa ni ugonjwa wake ama shida yake ni kuvuja damu. Wewe hata si ugonjwa, wewe ni kazi, wewe ni biashara, wewe pengine hata ni kuabudu Mungu. Wewe kuna vizuizi za mwili ambazo zinakuzuia, chochote ambacho kinakizuia, mwambie Bwana, leo ninajiachilia, ninajiachilia. Kama ni ugonjwa, mwambie Bwana, unaniponya sasa, unanipungua sasa, sitachukulia kawaida, ninatoka Bwana. Naamini neno lako ya kwamba mimi ni uzima, ni mzima na nitaishi katika jina la Yesu. Kama ni roho ambazo zinakukamata zinakuregesha nyuma, nataka utamke kwa mdomo wako, umwambie Bwana ya kwamba wewe ndiwe ni Bwana wangu na wewe ndiwe ni Mungu wangu. Leo nimefunguka, nimefunguka, nimefunguka katika jina la Yesu. Anza kutamka, anza kunena na Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua.
Bwana, maana umesema niwaambie watu wako maneno haya Baba, wakajue kukuitika, wajue kukuita Bwana Yesu, Yesu, Yesu. Tunakushukuru Bwana, maana unatufundisha kusema na wewe Bwana. Hatutanyamaza, hatutanyamazishwa katika nyumba zetu, katika familia zetu, hatutanyamazishwa katika maboma yetu, hatutanyamazishwa hapa kanisani Bwana, hatutanyamaza katika jina la Yesu. Kwa uimbaji hatunyamazi Bwana, kwa wamama hatunyamazi, katika huduma hatunyamazi. We are going to serve you Baba, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Watu hawa Baba, wengine ni wagonjwa Baba, ninawaombea ni ya kwamba Baba unawaingiza katika utele, unawaponya Bwana. Wanapofanya vitu kanisani, ni ya kwamba Jehova wanataka kukuona Baba, utafungulia milango katika jina la Yesu. Wengine wanapokujitoa Baba kuwafanya huduma hii kufanyika, Yesu naomba ukawaonekanie katika jina la Yesu. Angalia their effort, check their effort Baba, angalia Bwana majukumu wanaoshikilia kwa huduma hii Baba, usiwaache, usiwaache katika jina la Yesu. Wengine utawasababisha wataishi, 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 magonjwa yakapone, udhaifu ukapone, unyonge ukaondoke katika jina la Yesu, aibu zikaondoke, laana zikaondoke katika jina la Yesu. Kila mapepo ambayo yamewakamata Bwana, ninayavunja, ninayavunja katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru maana wanao wamefunguka, wamewekwa huru Bwana, katika jina la Yesu. Watu hawa Bwana, naomba ukawapatie uchungu, uchungu wa kukutafuta. Watachoka Bwana na mambo ambayo wanawasumbua, na Bwana, baada ya kuchoka watakuitia Baba, watakapokuita na kunena na wewe Bwana Jehova, naomba ukawafungulie milango in the name of Jesus. Naomba nguvu zikashuke kwa maisha yao, wakafunguke, wakafunguke, wakawekwe huru, wakaponywe Bwana, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru. Wengine hata ni tabia Baba unawabadilisha katika jina la Yesu. Ni hali ambayo wameizoea Baba, unaiondoa, na baada ya kuiondoa watu wanaingia kwa utele na utukufu wako unaonekana katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Nataka wewe ambaye uko hapa, kama uko mgonjwa, unaweza ukanyosha mikono yako juu katika jina la Yesu. Tunaposema na Bwana, unaposema na Bwana, Bwana atashuka, atashuka na ataachilia nguvu katika jina la Yesu. Unapoinua mikono, hiyo ni njia moja ya kugusa Yesu katika jina la Yesu. It is a sign of surrender. It is a sign ya kwamba umechoka, umechoka na umetambua ya kwamba Yesu peke yake anaponya katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana umechubuliwa kwa makosa, ghadhabu ya kifo chako ni juu yetu, kwa kupigwa kwako tumepata kupona. Bwana, ninawaondolea magonjwa, magonjwa, magonjwa yanaondoka katika jina la Yesu. Magonjwa yote yamevunjika, ninayavunja, ninayavunja katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana ulikuja watu wawe na uzima, tena wawe na utele. Mili hii Baba ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kuanzia leo watakuwa wazima, jambo ambalo litakuwa watakutumikia. They are going to serve you Baba, in the name of Jesus. Waondolee mizigo mizito, waondolee udhaifu na kila mitungi na kila unyonge Bwana, katika jina la Yesu. Baba, hawatakuwa wadhaifu, hawatakuwa wanyonge Bwana, wacha damu yako ikawasafishe. Nataka urejelea haya maneno nyuma. Yule mama alisema, nataka wewe nawe useme katika jina la Yesu. Katika hali hiyo Bwana atakuja kwako na kukuponya katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu. Nataka sote tutamke, Bwana Yesu, ninakushukuru maana ninajua ya kwamba wewe ni mponyaji. Ninaamini Bwana ulikuja watu wawe na uzima tena wawe na utele. Bwana Yesu, ninakushika jambo ambalo ninaomba Bwana, uzima ukaingie ndani yangu. Ninakula damu yako sasa, ninamekula neno lako na imani yangu imejengeka ya kwamba wewe unaponya. Bwana, naomba ukaniponye, maana nimejaribu madaktari, hakuna mahali sijaenda. Naomba Yesu ukaniponye.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama vile ulivyoponya huyu mama, naomba ukaniponye Bwana, niondolee Bwana kila udhaifu na kila unyonge kwa mwili wangu, nikawe na ujasiri Bwana, katika jina la Yesu. Baba, wewe ni uzima, neno lako ni uzima, tunapolikula tunakuwa na uzima. Yesu, watu hawa wamekombolewa na wamewekwa huru Bwana. Chochote wanachohitaji kuanzia leo wakakipokee Bwana. Wanaotaka kazi, wanaotaka biashara, wanaotaka kutoka kwa madeni, wanaotaka kutoka kwa aibu, Bwana watoe katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Pigania watu wako Bwana, pigania wandugu hawa, wale ambao ni wadhaifu. Baba, ninawaombea kuanzia leo, udhaifu umetoka na wanaingia kwa ujasiri katika jina la Yesu. Baba, hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa na baba na udhaifu akagongwa na roho ya Mwameleki. Wote watakuwa hodari Bwana. Tunakuwa hodari katika neno, katika maombi Bwana, katika ibada Bwana, tutakuwa tunapatikana katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. We love you Jehovah. We give you glory Baba. Umetukuka, umetukuka. Ni wewe peke yake Bwana, mwenye ushindi, mwenye ushindi. Katika jina la Yesu, naomba ukatetee watoto wao, tetea nyumba zao Bwana, tetea wanaume wao, tetea baba wazazi wao, tetea familia zao Bwana. Chochote wanachogusa na mikono yao Baba kimebarikiwa na hao watu wataishi. Ninakemea Baba the spirit of premature death katika jina la Yesu. Hakuna kifo cha mapema, watu wako wanaishi Bwana. Ninawafunika na damu ya Yesu, kuanzia leo wametakasika. Thank you. Thank you Father. Hata tunapokutolea sadaka na mafungu ya kumi Bwana, naomba ukatubariki katika jina la Yesu. Watu wakabarikiwe na wakafunguke Bwana, wakainuliwe katika jina la Yesu. Asante maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Pigie Bwana makofi. Nataka tumalizie kwa kugusa moyo wa Bwana kwa sadaka zetu. Sadaka ya kwanza ni ile kitu ambacho umetoa, au umejitoa, umekuja kanisani, umeabudu, umesifu, umesikia neno la Mungu. Sadaka ya pili ni kumbariki Bwana na ile kitu ambacho uko nacho. Kama Bwana amekubariki na fedha, mubariki Bwana na fedha. Kama Bwana amekubariki na matunda, mubariki Bwana na matunda. Chochote ambacho Bwana amekubariki nacho, hicho ndicho nambariki nacho kwa jina la Yesu Kristo. Na hapo utakapofanya hivyo, Mungu ile kitu anataka tu kuguswa. So unaweza ukamgusa katika hali hiyo. Unapogusa Mungu na fedha zako, inamaanisha unataka Bwana afungua malango yako ya fedha, na hapo hapo utapata kuna opportunities ambazo zinafunguliwa kwa maisha yako, na wewe hautalaka katika jina la Yesu. Mimi nimejaribu katika hiyo hali kusimama na huduma na Mungu amenisaidia, na siombi ombi fedha. Bwana amenitoa kwa madeni katika jina la Yesu. So ningeomba usimame kwa miguu yako uje umtolee Bwana sadaka. Kama uko na fungu la kumi pia utakuja utamtolea Bwana. Kama uko na zaka utakuja utamtolea Bwana, na katika hali hiyo tutakuwa tunagusa Mungu kwa jina la Yesu. Mungu anataka tumguse, tumguse na fedha zetu wa ndugu, maana fedha is part of the Lord kwa jina la Yesu. So mtatoa sadaka na hatimaye nitaleta matangazo kidogo, ndio nikaribishe Pastor David atatumalizia kwa jina la Yesu. Tumpigie Bwana makofi kama tunatoa sadaka. Thank you. Simama umtolee Bwana sadaka. Jifundisheni kukuja kanisani na sadaka, maana katika hali hiyo ndio tunanyakua ama tunachota baraka kwa jina la Yesu. Asante, asante, asante. Thank you so much. Thank you. Asante, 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 asante. Asante kwa sadaka. Asante kwa kubarikiwa.
Tupigie Bwana makofi kama tumemaliza kumtolea Bwana sadaka. Thank you so much. Thank you so much. Nataka tu mahali ulipo uinue tu mkono hivi. Napobariki sadaka zote Bwana, tumebariki kazi ya mikono ya watu wako. Wamekutolea kwa moyo mikunjufu na wengine hawana. Baba, ninauombea ukawafungue, tufungulie madirisha ya mbinguni na baraka zikaongezeke, tukawe na vitu Bwana, maana hawa watu wanapobarikiwa, hii madhabahu ndio itakuwa na chakula. Nimeombea kubarikiwa, waondolee magonjwa na maradhi, wasaidie, ndio mambo zao zikaende. Asante Bwana, walioleta mazao ya shambani, Baba, ninaombea kazi ya mikono yao imebarikiwa. Waliotoa fedha ni ya kwamba wamebarikiwa. Baba, magonjwa na maradhi na wale mbweha wadogo hawataoperate na kufanya kazi kwa maisha yao. Asante, na ni kwa jina la Yesu tuseme amen. Amen. Asante. Mungu awabariki sana. Namalizia kwa kusema ya kwamba asante kwa kukuja. Nataka nishukuru kwa wale wote ambao walisimama ama wamekuwa wakisimama na hii huduma, wale ambao walitoa fedha zao kwa sababu ya microphone. Tuwapigie Bwana, tumpigie Bwana makofi kwa hao wandugu na wadada. Hii kanisa ili tupande level nyingine, tulisema hatutaita mzungu wala Mwarabu, ni wewe na mimi. Na tunapofanya hivyo ndio Mungu anatukweza, anatuinua, na kuna vitu ambazo Bwana ataziachilia kwa maisha yetu. So umeona microphone vile ulitoa ile 500 yako, 300 yako, 200 yako, 1000 yako, 2000 zako, tumepaa level nyingine. Kwa hivyo tunapokuambia simama na hii huduma, nilisema simama kwa level yako. Hizi vidole kuna kubwa na ndogo. So kama wewe ni mdogo, ni kidole kidogo, simama kwa hiyo level ndogo. Kama wewe ni kidole kikubwa, simama kwa ile kidole kikubwa kulingana na uwezo wako. Huduma mama haitakikani iwe mzigo kwa mtu. Hii nataka muelewe. Hii huduma haitakikani iwe mzigo kwako na isikukoseshe wewe kukula chakula na kulipa nyumba. Hiyo inamaanisha ya kwamba baada ya kupata fedha zako, hata kama pasta atasema tuna pledge kwa sababu ya speaker, hiyo speaker Mungu wewe anajua uko level gani. So anapoona umepledge kwa hiyo level yako na umekamilisha nadhiri yako, Bwana anaangalia ya kwamba huyu mtu ni mtu wa kubarikiwa. So mnapofanya hivyo, mnapo bless the work of God kwa hiyo level ambayo muko, Mungu anataka hivyo. So isiwe burden. Na ndio maana nikasema ya kwamba tunapo pledge, tutaendelea ku pledge juu hata tume pledge kwa sababu ya generator. So wale ambao wana pledge, pledge kitu ambacho unaweza ukatoa. Na ndio maana nimesema huduma isiwe mzigo ikakushika hivi. No, huduma inatakikana iwe inaleta baraka kwako. You give cheerfully. So unapeana kulingana na uwezo wako. Tunapofanya hivyo, Mungu atatubariki na atatuinua kwa jina la Yesu Kristo. So nataka nishukuru kwa wale ambao walipeana microphone, pesa za microphone. Mungu awabariki sana. Ndio mmetufanya yale maono ya huduma hii inapaa, imepanda hiyo level. Si mmeona tumetoa hizi vyombo tumeziweka pale na bado tunaenda. So nataka kwa sababu tunajua kucelebrate Mungu, nataka tumcelebrate Mungu. Wale wa vigelegele na makofi wapige makofi kwa sababu ya ushindi wa microphone ambazo tulizipata. Hii ukienda kwa makanisa mengine utapata hakuna microphone, inaweza kuwa ni moja. So hatutaki kuchukulia ni kawaida. This is God.
Huu ni Mungu ndiye ametufikisha hapa. So tumpigie Bwana makofi na tushangilie kwa hiyo neema kuu ambayo ameiachilia. Bwana, si unaona unapotusaidia hatuchukulii for granted. Hii ni neema ambayo umeiachilia kwetu. Si ati tuko na fedha Bwana, lakini huo unatusaidia. Baba, naomba neema hii ikaendelee, ikaendelee na ikatuweke pamoja. Tusikose chakula, tusikose fedha za kupeleka watoto school fees. Thank you. So tukasema tunataka kununua generator. Leo Pastor David alikuwa anahubiri, stima ikaenda. Amehubiri bila stima mpaka the first 30 minutes. Ameongea bila stima. Na ni vizuri wakati mwingine hii stima huwa tunaweza beba hii stima tukawa tunafanya ni kama ambayo we cannot operate without stima. Lakini pia tunainua kiwango. Na ndio maana tunasema tunataka generator. So tukasema generator kila mmoja na pledge. Nataka nishukuru kwa wale ambao wame pledge. David atakapokuja hapa atakaribisha secretary na watu wata pledge, wale wengine ambao hawaja pledge. Kitu ambacho nataka niongee, Ijumaa hii tuko na worship night. Tuko na worship night. Kama haujui worship night, njoo. Nitaanza kuhubiri saa 3:30 mpaka saa 4:30. Alafu tutaingia kwa kuabudu na kusifu mpaka saa 10 asubuhi. Sasa wewe kosa. Fanyaje? Kosa. Nataka hata kama umechoka namna gani, tafadhali njoo. Njoo tu. Njoo. Hata kama utakuja na mtoto. Jana kulikuwa na watoto wamelala kule, wametandikiwa mkeka, wamelala. Na watu wanaomba. Na ilikuwa ni ibada tamu. Si hata mmeona ibada imekuwa, uimbaji umekuwa sawa leo. So nataka wandugu, wewe usiachwe nyuma. Mama Mkoma, nimekuachia wamama wote. Wamama wote make sure umewaleta, wamekuja kwa kesha. Na wale vijana, David Charo, make sure vijana wote wamekuja kwa kesha. Wazee wote, Habel na Edison, make sure wamekuja kwa kesha. Na wageni wote, David uta make sure wamekuja. Wale ambao wanatoka mbali, make sure wamekuja. Na mimi nitahakikisha wachungaji wamekuja. Nimealika wachungaji wengi wa Bomani, wa kule Barani, wengine wa kutoka Mtwapa, they are coming. Sasa wewe kwa sababu uko na mazoea, mimi siwezi enda kesha. Sawa, tutakuona. Wewe unafikiria usipokuja kesha itakuwa na hautalala. Juu hata hizi vyombo tunaongeza. Tunaweka base moja pale, moja pale. Tunaongeza spika moja, spika moja. So hata kama hautakuja, naamini hautalala hiyo masaa. Hautalala. Spika moja tutaiweka hapo na nyingine sijui tutaiweka wapi. Tutaongea na wale wafungaji. So itakuwa hautalala. So afadhali ukuje, tutakuwa na wakati mzuri. Na wamama, nataka uniorganizie kuwe na chai na maandazi. Chai na maandazi. Nyinyi wamama mtupikie chai na maandazi. Sawa sawa. So uta make sure kila mmoja yule wa unga wa ngano tumefanya vile tumefanya, tupate chai na maandazi. Juu hii nyumba itajaa. Itakuwa ni aibu nimealika wachungaji na watu wa makanisa mengine. Taenda ikifika saa 7 sharp, watu wana break 30 minutes, wamama wanashughulika kikombe, alafu tunaingia kwa muziki tena. So njoo, ama maneno ya Mungu ni mpaka uwe mtoto, ni mpaka uwe mtoto. So nyinyi wamama ambao mnaona miaka imeenda, njoni. Ndio maana nimesema mama Misidi akuje. Akikuja watu watasema, kwani huyu mama amekuwa mtoto? Ndio unakuja, unakuwa mtoto kwa Yesu. Na ukikuja ni mbegu unajipandia. David, Wacha niachie hapo, yale mengine ambayo sijaongea ama utarejelea na tuone tunafanya kazi na kazi ya Mungu inaenda. Mungu awabariki, asanteni kwa kukuja. Ujue kukuja kwako ndo kumefanya hii ibada imekamilika. So God bless you so much.
Apige Bwana makofi mazuri. Hata mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu yako wewe kuja hapa. Inapendeza sana na tuzidi katika Mungu. Kama pale vile mchungaji mkuu amesema kwamba tutakuwa na worship night next week Friday.